الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من عذاب الله، ونصلي ونسلم على خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yeye kwa ihsani zake na kudura zake ameweza kutuwezesha mimi na wewe kuwa miongoni mwa watu ambao kwamba uko na siha nzuri, alhamdulillah. Na tunamshukuru kwa ihsani zake kwa kutuwezesha kuwa miongoni mwa Waislamu. Rehma na amani zimwendee bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye pamoja na masahaba wake na yeyote ambayo kwamba ataenda sambamba na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Twamwomba Mtume Muhammad sallama na Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa watu wema, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, nataka tuangalie kitu ambacho kwamba ni adhimu, kitu ambacho kwamba kitaweza sababisha vitendo vyako viweze kuondoka na viweze kupotelea mbali na uweze kuvikosa kesho siku ya Kiyama miongoni mwa vitendo vyako vizuri. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kwamba ni adhimu, kitu ambacho kwamba kinaitwa alhasad, kuwa na uhasidi, yani alhasad. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ni hadith imepokewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu, anasema kwamba amesema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, iyakum walhasad. Abi Huraira anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba iyakum walhasad, jiepusheni na kuwa na uhasidi, yani jiepusheni na uhasidi. Fa inna alhasada, hakika ya uhasidi, yakulu alhasanat, hakika ya kuwa na hasad ama uhasidi, hasad inakula alhasanat, matendo mazuri unayoyafanya, kama taakulu naru alhatab, kama vile maji ana, kama vile moto ama kuni zinavyokula nani moto, yani kama vile alhatab taakul, kama taakulu naru alhatab, kama vile moto unavyokula kuni. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallama anasema. Kwa hivyo ndugu zangu, hasad si kitu kizuri. Kwanza, ma maana alhasad? Hasad ni nini? Hasad, maulama wanasema kwamba alhasad huwa tamannu ziwalu ni'mat an shakhsin akhar wa huwa min akhlaq almadhmuma fi alislam. Yani maulama wanasema alhasad huwa tamannu ziwal ni'matu an shakhsin akhar, ni kule kutamani kitu cha mwenzako, neema ya mwenzako iondoke na ikikujie wewe. Mfano, umeona neema kwangu ukatamani mimi hiyo neema iondoke kwangu ikikujie, hiyo inaitwa alhasad. Kwa sababu ukifanya hivyo, jua kwamba wewe katika vitendo vyako ukiwa na hiyo hasad, jua kwamba vitendo vyako vinaondoka kabisa, vinapotea kabisa. Kwa hivyo alhasad si kitu kizuri. Wanatuambia kwamba wahiya min akhlaqi lmadhmuma fi lislam, na ni tabia ambazo kwamba ni tabia mbaya sana katika Uislamu. Yutabaru lhasad, na hii ugonjwa wanasema kwamba inachukuliwa alhasad, inachukuliwa kwamba ni alamradu lqulub, ni katika maradhi ya moyo, allati tu'tharu salban ala fardi walmujtama, ambayo kwamba inasababisha mwenye kuwa na hayo magonjwa kuwa watu wengi hawezi kumpenda na watu wanaweza kumtambua kwamba mtu yuko na hasad. Kwa hivyo insha Allah Tujaribu tuwe miongoni mwa watu ambao kwamba hawana hasad, kwa sababu hasad ni mbaya, inasababisha vitendo vyetu vizuri tulivyovifanya kufanya nini? Kupotea ama kukuliwa, kama vile tumedhihirishiwa na Mtume Muhammad sallam anasema kwamba hasad, ukiwa na uhasidi huwa inakula matendo yako mazuri kama vile moto unavyokula kuni. Naam, ndugu zangu, bavandimwe, ndagira ngo turebere hamwe ku bijyanye n'ishyari. Ishyari ni iki, Abayisilamu? Mbere na mbere intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iragira iti: "Iyyakum wal hasad", mwirinde ishyari, mugendere kuri ishyari. Fa innal hasada, kubera yuko ishyari rirya ibyiza mukora nk'uko umuriro urya inkwi. Ayo ni amagambo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bakatubaza bati: "Ese ishyari ni iki? Ishyari ni iki cyakwereka ko icyo kintu ari ishyari? Ishyari ni iki muri makeya?" Ishyari baratubwira ngo alhasad huwa tamannu ziwalu ni'mati an shakhsin akhar, ni cya gihe wifujije ingabire z'umugaragu, ingabire umugaragu Allah yamuhaye, ukumva ko zamuvaho zikakujyaho. Icyo gihe menya yuko iryo ari ishyari. Abamenyi banatubwira yuko buriya ishyari rigabanyitsemo ibice bibiri: hari ishyari ryiza, hari n'ishyari ribi. Ishyari ryiza rero ni irihe? Ni ukuba wabona umugaragu afite ingabire, urugero nko kuba wabona umugaragu asoma Korani neza cyangwa se atanga amaweza neza, nawe ukifuza ko Allah yazaguhereza iyo Quran ukajya neza nk'uwo mugaragu. Iryo ni ishyari ryiza. Cyangwa se ukabona umugaragu afite imitungo, iyo mitungo akaba ayitanga mu nzira ya Allah, akaba ayitanga mu nzira za Allah subhanahu wa ta'ala, nawe ukavuga uti: "Ya Allah, nuramuka umpaye ingabire nkagira umutungo nk'uriya mugaragu, nanjye nzajya nitanga mu nzira za Allah buri uko nshoboye." Iryo ni ishyari ryiza. Abagaragu ba Allah rero, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira mu bagaragu bafite ishyari ryiza, ko yadushyira kure y'abagaragu bafite ishyari ribi, ahubwo akadushyira mu bagaragu bafite ishyari ryiza. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.